Mr. Robert Mihayo, tungependa kuzungumzia hasa na Watanzania wangependa kujua zaidi kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji ambayo itapigwa katika uwanja wa Uhuru. Simba ambayo mechi ya mwisho ilipata ushindi wa goli 4-2. Sasa hii inaakisi nini kuelekea katika kikosi cha Simba ambacho kimeruhusu goli 2 katika mchezo mmoja?
Unajua kuna vitu vingi vya kuviangalia. Unapoizungumzia Dodoma, Dodoma haijawahi kushinda mbele ya Simba tangu imepanda ligi kuu. Alafu unakuja kuiangalia mechi ambayo anacheza uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba ikiwa na mabadiliko mengi. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiangalia takwimu zao ni kama Simba zinambeba kwenye hizo nafasi, lakini kinachobaki ni zile heshima za mpira wa miguu. Lakini hapo ukija kuangalia kwenye ule ubora wa wachezaji, uwekezaji ambao umefanywa, bado Dodoma huwezi kumpa nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo na Simba akiwa anacheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Inawezekana mchezo ukawa ni mgumu kutokana na aina ya vikosi ambavyo vipo. Simba ana viungo wengi sana wa safu ya ushambuliaji, lakini ukiangalia Dodoma ana viungo wengi sana pia ambao wana tabia ya kwenda kushambulia. Inawezekana anacheza nyuma kama kina Mtenje Albano, lakini mara nyingi utakuwa unaona wakiwa wanaenda mbele kwenye kuongeza idadi ya washambuliaji. Wapo kina Mtenje Albano, wapo kina Salmini Idi Hoza, kina Meshack Abraham Mwameta ambaye anaweza akacheza kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, lakini pia anaweza akatokea pembeni. Hawa tabia yao wote wanakuwa wanaingia katikati. Sasa impact inakuja ni kwamba ubora wa Simba kwenye ile eneo la safu ya kiungo cha chini kwenye ukabaji bado haijawa na ufanisi mkubwa. Inawezekana huo ndio ukawa ni ugumu, lakini bado wanampa garantii kubwa Simba kuweza kushinda kwenye mechi ya leo. Lakini mechi inaweza ikawa ni ngumu ya kuvutia kutokana na mbinu za mwalimu Melis Medo. Mara kadhaa akiwa anacheza na Simba amekuwa akiwa anatoa changamoto kubwa sana tangu alipojiunga na Coastal Union, tangu yeye ameanza kuifundisha Coastal, mechi nyingi za Simba alizokuwa akicheza nazo zilikuwa ni mechi ambazo zinaonyesha kuna kitu ambacho amekibadilisha ndani ya kikosi cha Coastal. Sasa anakwenda kucheza na Dodoma ambayo pia naye ameikuta ikiwa anacheza mpira ambao ni wa matumizi makubwa ya nguvu. Kwa hiyo kwenye kile ambacho anaendelea kukiamini ni kwamba huenda pengine ikamsaidia ile aina ya uchezaji ambao Dodoma wamekuwa wakiwa wanacheza, lakini bado naipa nafasi kubwa sana Simba kuweza kushinda kutokana na uwanja wa nyumbani na timu ambayo anakwenda kucheza nayo na mpira ambao wanakuwa wanaucheza Simba. Uwanja wa Uhuru ambao unatumika leo ni uwanja ambao unaruhusu sana mpira kuweka chini. Dodoma sio waumini wa kuweka mpira chini, ni waumini ambao wanatumia matumizi makubwa ya nguvu na kupiga pasi ndefu wakiwa wanaamini kwenye kukimbia. Eneo la safu ya ushambuliaji na watu wengi ambao wana kasi, lakini pia wana uwezo wa kukimbia na mpira. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni faida kwa Dodoma kwa kutumia mipira mirefu, lakini Simba wanaweza wakawa wananufaika zaidi na kuanzia mashambulizi kuanzia chini, kina Che Malone, ukiangalia uwezo wake wa kupiga pasi kuanzia chini, kina Mohamed Hussein bado unauona ufanisi mkubwa utakuwa unawaruhusu kwenye uwanja ambao mpira unaweza ukauweka chini.
Hapo kwenye back four ya Simba. Simba sasa katika mechi yao iliyopita ilimkosa beki wao, beki mwamba kweli, Inonga Varane Baka. Je, kuna pengo kubwa ambalo linaonekana katika nafasi hiyo ambapo leo Simba anaenda kucheza kwenye uwanja mzuri wa kutambaliza mpira. Anaenda kukutana na timu ambayo inatumia matumizi mengi ya nguvu, watakuwa wanapushi sana mpira juu. Je, kama Inonga akikosekana katika mchezo wa leo, kutakuwa na pengo lake kweli kwa ukubwa ule tuliouona kule Mtibwa?
Pengo inaweza sio kubwa sana kwa sababu Mtibwa unawazungumzia kuna wakina Mateo Simon Anthony. Hawa wachezaji wana uwezo mkubwa, wana matumizi makubwa ya nguvu na wana uwezo wa kupress kuanzia juu. Walichofanikiwa Mtibwa siku ile walipress kuanzia juu, yaani Simba akiwa na mpira kwenda kwa kaba kuanzia juu, lakini hawa Dodoma Jiji si timu ambayo inaweza kupress kuanzia juu. Kwa hiyo pengo linaweza likawepo kwa sababu ya uzoefu na ule ubora ambao Inonga amekuwa akiwa anauonyesha, lakini kwa kikosi alichonacho Simba na mabeki wao kina Che Malone pamoja na Kennedy Juma ina bado inatoa option kubwa, kwa sababu hii itakuwa ni mechi yao ya tatu wakiwa wanacheza. Kumbuka wameshacheza kwenye mechi na Young Africans wakacheza wawili, lakini wakacheza na mechi na Mtibwa. Nadhani hii pia itakuwa ni mechi nyingine ambayo watakwenda kuendeleza ama kuonesha ule muunganiko walionao.
Golikipa Ali Salim, baadhi ya mashabiki wakiwa wanalalamika kwamba hapati utulivu golini, ni mtu wa kutoka toka sana, kukimbilia na anautamani mpira. Je, kuna nafasi ya leo kumuona Raked akianza?
Sasa hiyo inabaki huko kwenye maamuzi ya nani anaanza. Maana hiyo karatasi ambayo inakuwa inasema nani anaanza bado haipo mikononi mwetu. Kwa hiyo atakayeanza, nadhani kama akianza yeye bado watakuwa wamefanyia kazi yale madhaifu ambayo alionyesha kwenye mchezo uliopita. Lakini hata yeye mwenyewe licha ya kwamba inawezekana asiwe amekuwa kwa haraka kiasi hicho, lakini anaweza akaonyesha mabadiliko, kwa sababu mechi iliyopita naamini aliangalia aina ya magoli ambayo amefungwa, na hayo kwa asilimia kubwa huenda amefanyia kazi yale makosa ambayo alikuwa anafanya.
Naam, Robert Mihayo pia bado kuna shida katika eneo la kiungo la Simba kama ulivyosema, bado hajapata ufanisi wa kutosha kuingia kwa Ngoma na Kanouté pamoja na Mzamiru. Kocha amekuwa bado akipata shida sana katika kuchanganua namba zake, nani aanze, yupi atokee benchi. Hii inakuwaje kwako?
Sasa unamzungumzia Fabrice Ngoma, lakini pia unamzungumzia Mzamiru Yasini pamoja na Sadio Kanouté. Kanuti na Mzamiru wanaweza kuwa na aina moja ya mchezo. Faida tu ya Mzamiru ni kwamba anaweza akapanda kwa kasi, lakini pia Fabrice Ngoma ukija kumtazama kwenye aina ya uchezaji ambao amekuwa anacheza, ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa bora sana haswa kwenye kukaa kwenye nafasi. Mzamiru na Kanuti wanaweza wasikuofe hicho kitu, yaani ukamwelekeza kwamba ukae nyuma usiende juu, lakini bado akaenda mbele na aina ya uchezaji ambao amekuwa nao. Lakini Fabrice Ngoma kwenye mechi ngumu kama hii ya Dodoma, ambao wanaonekana wakiwa wanahitaji mchezo na wana spirit ya kushinda mechi iliyopita, inawezekana hilo eneo la katikati likawa linatoa ukakasi mkubwa, ila kwangu mimi option kubwa ni Fabrice, kwa sababu anaweza akakaa kwenye eneo bila kupanda mara kwa mara.
Naam, tukiachana na hapo tujumuike tu tuangalie katika mchezo mwingine ambao utapigwa majira saa